Wa mtihani.
Wa mtihani. Kwa hivyo ukisema nambari ya usajili itaeleweka moja kwa moja naongea kuhusu nini.
Aha.
Kwa hivyo badala labda kuja na dhana nyingine ambazo zitakanganya, kabla tupate istilahi ambayo inaafiki zaidi, ningependekeza hilo.
Aha. Na mtazamaji, nilivyokujuza kwamba tutakuwa na wengi wa kuchangia kipindi hiki, nambari ni 0719 12599. Nitakupa nambari nyingine baadaye. Naarifiwa kwamba tunaye Victor Mulama kwenye laini ya simu. Natumai watupata ndugu Mulama. Ndugu Victor Mulama, natumai watupata.
Naam, nakupata.
Aha, kipindi Mwamba wa Lugha, wapiga simu ukiwa maeneo yepi nchini?
Nipo Lang'ata, Nairobi.
Eneo la Lang'ata.
Naam.
Kidogo twapata sauti yako kwa umbali. Wewe ni malenga nani? Manake tuna malenga wa Ghuba, Fred Obondo.
Naam. Malengo Mabondeni.
Malenga wa mambo mengi.
Mabondeni.
Mabondeni, Mabondeni.
Mabondeni. Aha. Una mchango gani kwenye kipindi hiki Jumamosi, Mwamba wa Lugha?
Na shairi hapa la kuwapongeza watahiniwa waliotamba katika mtihani wa KCSE mwaka jana.
Naam.
Aha.
Endelea.
Mwanzoni shukuru Mungu mweza yote na Muumba. Zangu kiwingu gidamu yangu marimba. Mjua kweli ni Mungu mtihani tumeimba. Waliotamba pongezi chereko heko na heko. Hongera na zimimina japo nina shuku shuku. Na tahadhari fitina fununu huko na huku. Walofuzu tumeona huko kwenu hata huku. Waliotamba pongezi chereko heko na heko. Matokeo meridhisha dole ninawafia. Kufuzu kwenu bashasha baadhi wanaumia. Ya wengine yanatisha bado yananing'inia. Waliotamba pongezi chereko heko na heko. Nazi kwa wingi hongera mliotamba. Kupita kwenu kwa wingi kumenifanya kuimba. Vipo Kenya vyuo vingi wazi kwa waliotamba. Waliotamba pongezi chereko heko na heko. Japo na washangilia kasoro na weka wazi. Wadadisi wanalia wakia ngazi ya wizi. Elimu yetu nalia wizi usiwe ujuzi. Waliotamba pongezi chereko heko na heko. Watahiniwa wa sasa wanosoma mwaka uno. Wafanye kazi kwa sasa masomo yawe mchwano. Wapite hata na sasa walotamba kwa mfano. Waliotamba pongezi chereko heko na heko. Ni Victor Mulama, Shabash.
Naam, shukran ndugu Mulama, shairi zuri tena sana tu.
Nani pia?
Natumai tutakukaribisha kwenye kipindi hiki siku zijazo. Natumai utakubali iwapo Mola atakabali.
Naam, takubali Mola akijalia bwana Majaliwa.
Kongole za dhati. Mtazamaji, kipindi ni Mwamba wa Lugha, tunaye Fred Obondo, Bi Rachel Maina na Steven Mashira katika kuweka wazi mambo ambayo yanahusiana na mazingira ya shule na taasisi nyingine za elimu. Sitting arrangement katika taasisi zetu wanapofanya mitihani, utasemaje ndugu Steven Mashira?
Nitasema kwamba utapata kwamba katika hiyo ni dhana ambayo inarejea kirai kutoka lugha ya kigeni. Sasa nitaitohoa, nitatumia ile inaitwa tafsiri kopa, niseme mpangilio wa kuketi. Maanake Sidhani kuna dhana moja mahususi ambayo inaweza tumika kurejelea. Kumbuka kile ni kirai ambacho kimeigizwa moja kwa moja katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Naam.
Nikilenga manake tuna masuala ya row, column na mengine kama haya. Ndugu Obondo.
Naam, nitakubaliana na mwalimu kuhusu dhana ya mpangilio wa kuketi ama ya mpangilio wa kuketi, naona uafiki zaidi, manake ni unaeleza tu jinsi walivyo wanafunzi walivyopangwa na jinsi walivyoketi. Naam.
Bi Rachel Maina, natumai ni tafsiri nayo afiki.
Naam, nawaunga mkono, ila nataka kurudi nyuma tu
Ruksa kisengere nyuma.
index number kwamba kuna istilahi namba peo.
Aha. Namba.
Namba peo, kipeo hutumika katika hisabati kwa maana hiyo ya index, na kwa mfano cube root itakuwa kipeo cha tatu cha namba, na naona kwamba istilahi hiyo imetumika katika fasihi, manake Profesa Ken Walibora katika tawasifu yake nasikia sauti ya mama ameitumia.
Aha. Naam. Aha.
Utaiona pia kwenye kamusi za Tataki.
Naam.
Naam, ipo.
Aha. Namba peo.
Naam, namba peo.
Na mtazamaji, namba peo na mengine mengi kwenye kipindi hiki. Ndugu Obondo, unalo jambo?
Namba peo kidogo naweza kupinga kwa sababu moja. Afadhali tuseme namba ya faharasa ama faharisi kwa sababu ya ule mpangilio wa vitu jinsi yale maneno yalivyopangwa. Lakini ukiangalia namba peo ni power ama index ambayo ni namba iliyo juu.
Naam.
Kwa mfano unaposema 3 raised to power 4, ile 4 ndio hiyo nambari, na ukihusisha dhana ya ule mpao wa nambari ile na namba na jinsi wanafunzi wanavyosajiliwa katika kufanya mtihani, hakuna uhusiano wowote, licha ya kuwa istilahi ni zile zile tu.
Naam.
Istilahi zile zinaweza kuwa zina muundo sawa, lakini maana ni tofauti kabisa. Kwa hivyo tutakapochukua muundo, tutakapochukua neno tu kwa sababu ya ule muundo wa istilahi kufanana ama miundo ya istilahi kufanana, basi hapo nadhani tutakwenda nje ya mpaka.
Naam. Aha.
Na.
Tukiingilia swala jingine, time duration. Maswala haya kidogo, Bi Rachel Maina utasemaje?
Time ni general, mawanda mapana.
Aha.
Kwa hivyo mimi nitasema wakati, lakini tutapozungumzia duration, defined period of time, muda fulani.
Naam.
Kwa mfano wanafunzi wangu nikiwapa mtihani wafanye, kuna muda wa masaa 2.
Aha. Ndugu Mashira,
Alivyosema time ni wakati ambao si mahususi, lakini tunapokuja sasa duration, mimi nitasema ni kipindi cha wakati, ni kipindi mahususi mahususi.
kipindi cha wakati. Aha.
Naam.
Wizi wa mitihani, udanganyifu na kadhalika. Nikianza na Fred Obondo, manake tumeshuhudia istilahi hizi, misamiati kutumika katika vyombo vya habari, wamepatikana wakiiba mitihani, kushiriki wizi ama udanganyifu.
Na. Na. Ni kosa kulingana na mtazamo, kwa mujibu wa mtazamo wangu ni kwamba unaposema wizi, kuiba mtihani, kuiba kuna dhana ya kuchukua kitu ambacho
Naam. Ukaondoka nacho.
nini, si chako ama hupaswi kukichukua. Alafu ukisema mtihani umeiba, labda akiiba karatasi, mtu akiweka karatasi mahali fulani ameenda akaiba, katika muktadha huo utaelewa. Lakini kuiba mtihani kwa maana ya kudanganya ama kufanya kudanganya ni kosa. Kwa hiyo tunapaswa kusema tu amedanganya katika mtihani ama amefanya udanganyifu.
Aha.
Naam.
Amefanya udanganyifu, ameiba, ameshiriki wizi, Bi Rachel Maina.
Ameiba.
Mi naona yote mawili yanahusika, kwamba kwa mfano ndio wale wanafunzi wapate yale maswali, kuna mtu ambaye atakuwa amekwenda akachukua kitu ambacho si chake, labda ni cha baraza la mtihani, ndio awafikishie wale wanafunzi nao wadanganye kwamba hayo majibu ni yao, naam, waseme jambo ambalo si kweli.
Aha. Na je, mwanafunzi akitumia sijui utatuambia tini ama matini, notes zake, akanakili mambo fulani, akaingia na karatasi kwenye chumba cha mtihani, utasemaje?
Hapo anadanganya.
Aha.
Hasemi kweli, manake yale mawazo yanapaswa kuwa yake, amesoma akayahifadhi kwenye akili zake, lakini sasa anayachukua mahali pengine anaweka pale.
Aha. Ndugu Steven.
Natumai dhana ya udanganyifu itaafiki zaidi, manake mchakato mzima unahusisha kule kuchukua mtihani, kuja nao, dhamira ni kudanganya. Hatua ya mwisho ile ni kudanganya. Kwa hivyo natumai kwamba ama nadhani dhana udanganyifu itaafiki. Maanake alivyosema ndugu Obondo ni kwamba unapochukua ule, unapoiba mtihani unauchukua unaenda nao. Kile ni kitendo ambacho ni halisi zaidi kuliko kule kudanganya. Maanake yale ni mawazo anayoiba.
Aha. Kwa hivyo kudanganya ni kauli inayoafiki zaidi.
Kudanganya katika mtihani afiki zaidi.
Mtazamaji, tunapiga mbizi katika masuala ya Kiswahili, tuna miamba wa Kiswahili katika kuweka mambo wazi, mambo mbalimbali, na iwapo una swali lolote wasiliana nasi. Nilivyokutaarifu nambari zetu 0719012955. Nambari nyingine mtazamaji 0719012311. Nimetaja notes. Rachel Maina, tutahitaje zile notes?
Notes ni tini au vitini, lakini si matini.
Naam. Aha.
Naam.
Je, tuna tofauti baina ya tini na matini, ndugu Obondo?
Na matini ni yale maandishi yenyewe yaliyomo pale, ndio unaweza kusema yale matini yanayopatikana kwenye kitini. Kitini ni okay, nadhani neno kitini tunatumia kwa maana ya handout ama zile notes ambazo mtu anapewa, anaenda anatumia, anasoma ama na ananukuu. Na tena kuna neno manukuu, manukuu kwa dhana ya notes ama vitu ambavyo vimenukuliwa kutokana na mazungumzo ya mtu fulani.
Naam.
Mtu anasema, wewe ukinukuu. Kwa hivyo wewe mwenyewe ukiandika yale manukuu ama ukiandika mwanafunzi, mwalimu anapokusomea yale yako yatakuwa manukuu yako, lakini ukipewa
Na wanayoandika wanafunzi kwenye darasa tutasemaje?
hayo ni manukuu.
Ni manukuu pia.
Naam.
Bi Rachel Maina, ndarejea kwako.
Labda pana ukweli pale, maanake wananukuu yale ambayo mwalimu amesema, lakini pia wanaweza kuwa na mawazo yao wakaongeza kwenye hizo notes zao. Sasa yote haya yatakuwa manukuu.
Aha. Steven Mashira, manukuu, tini.
Sidhani ni manukuu, manake notes zinaweza kuwa za aina nyingi. Mwanafunzi anaweza kaketi, akachukua kiada, akaanza kunakili pale. Yale ni makala ambayo anajitungia yeye mwenyewe kutoka kwa kitabu, si ati kwamba amenukuu kutoka mahali ama mtu ananukuu. Kwa hivyo katika kuangalia mawanda yale ya matumizi, matini taafiki zaidi. Matini ni dhana ambayo inatumika katika mawanda pevu. Kwa mfano mpaka vitabu katika fasihi tunasema, tunapochanganua lugha katika mtindo wa discourse tunasema kwamba tunachanganua matini.
Naam.
Kwa hivyo chochote ambacho kimeandikwa kitakuwa matini, lakini unaposema sasa kitini, sasa ni kile kijitabu kidogo, maanake ile ni dhana ya udogo tunayoongea kuhusu. Kwa hivyo napendekeza zaidi tutumie dhana matini kumaanisha notes.
Tumeafikiana au hatujaafikiana?
Naam.
Na tupate pia ngeli tujue tini, matini na kadhalika. Narejea kwako Bi Maina.
Nadhani tini inawafiki, maanake imetumiwa hata kwenye footnote. Kuna watu wanasema tini wayo, tafsiri si sisi hiyo.
Naam.
Matini hasa ni, na si lazima yawe maandishi. Awali ilikuwa maandishi wakati istilahi ikiingia, lakini siku hizi kuna mtu ambaye ataweza yanakili yale tunayosema aende ya hakiki. Hayo pia yatakuwa matini.
Naam.
Naam, kwa hivyo matini ni kipengele ama ni kipindi chochote ama kimeandikwa ama ni kusemwa tu ambacho unahakiki. Iwe ni tafsiri unafanya itakuwa matini. Iwe ni wakati unachambua riwaya, hiyo ndio matini yako.
Aha. Fred Obondo utatanzua, manake tuna mtanziko sasa hivi.
Na
Nitarejea kwako. Naambiwa kwamba tunaye Profesa Bwire kwenye laini ya simu. Natumai watupata Profesa.
Nawapata vizuri sana.
Shikamoo, tumekupeza sana miaka takribani miwili.
Marahaba, nami napongeza kwa juhudi zenu, lakini
Kipindi Mwamba wa Lugha,